Naam, barabara kabisa. Ni matumaini yangu buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV ama Talent Sport popote pale ulipo. Hii ni saa nyingine tena, wakati mwingine tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja mbalimbali vya michezo, vio vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi leo tunaambiwa kwamba tunaambiwa tukiwa pale tunaambiwa ni kwamba matumaini ya Yanga na Azam FC kushiriki ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika huenda yakatimia endapo kauli ya shirikisho la soka Afrika CAF kuiondoa Libya katika nchi ambazo zinatoa timu nne kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa iliyotolewa rasmi. Ni kwamba huenda ikawa matumaini ya Yanga na Azam FC kushiriki ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika huenda yakatimia endapo kauli ya shirikisho la soka Afrika CAF kuiondoa Libya katika mechi ama katika nchi kumradhi ambazo zinatoa timu nne kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa itatolewa rasmi. Ni kwamba Yanga na Azam wanaweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kimataifa msimu ujao kama watafanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili na ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu, ambapo wataungana na mabingwa Simba na Namungo katika kuwakilisha nchi kwenye mashindano hayo makubwa. Nikukumbushe pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba kupitia michuano inayoendelea msimu huu Libya iliweza kuipiku Tanzania miongoni mwa nchi zenye sifa ya kutoa timu nne kwenye michuano hiyo baada ya kufika ama kufikisha alama 16 kufikisha alama 16.5 wakati Tanzania ikifikisha nafasi ya 13 ikiwa na alama 14 kutokana na Yanga, Simba na Azam kushindwa kung'ara kimataifa. Lakini kwa mujibu wa mtandao wa Libya Express, CAF wameshaliondoa Libya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2021 kutokana na kushindwa kumaliza ligi na hata walipositisha haikuwa imechezwa kwa asilimia 50. Lakini hata hivyo, kulingana na kanuni za CAF, nchi ambayo haitaendesha ligi yake kwa angalau msimu mmoja itapoteza nafasi zake zote na kuchukuliwa na nchi ambayo ilikuwa inafuatia kwa chini yake. Lakini hivyo Libya wao ligi yao ilisimama kutokana na uwepo wa virusi vya korona. Aidha, nchi za Ethiopia, Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati nazo zimetangaza kujiondoa kushiriki michuano hiyo msimu ujao kutokana na janga la virusi vya korona, na hivyo kuongeza matumaini ya Tanzania kurudishiwa nafasi zake nne kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Kama hili litatokea, klabu ya Yanga na Azam FC zitaungana na Simba na Namungo FC ambazo tayari zimekata tiketi ya kushiriki michuano hiyo. Timu itakayomaliza nafasi ya pili itacheza ligi ya mabingwa sawa na Simba, wakati ile itakayomaliza nafasi ya tatu itacheza kombe la shirikisho sawa na Namungo. Lakini kwa upande wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia aliwahi kunukuliwa akisema bado hatujapokea taarifa rasmi kutoka CAF, ingawa ni kweli kuwa taarifa ya Libya kuondolewa kwenye michuano hiyo tumeiziona mtandaoni kama ninyi na zinazungumzwa katika vyanzo vingi vya habari Afrika. Kwa hiyo tuwe na subira. Lakini akasema kwa upande wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC ambao na wenyewe wanaweza kupata nafasi ama bahati hiyo, Thabit Zakaria Zakazi alipiga story na gazeti la Champions Jumatano na kusema kuwa unajua sisi tunahitaji zaidi kushika nafasi ya pili kwa sababu kuna uwezekano Libya wakaondolewa kucheza klabu bingwa, hivyo nchi ambayo itakuwa nafasi hiyo ni Tanzania, na ikiwa hivyo zitakwenda timu nne na sisi tukiwemo kama tukishika nafasi ya pili namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao wamechagua kuwa na familia yetu, lakini pia nikumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Instagram kule ni Talent Online TV.
Talent Media, tufuatilie hivyo masaa 24 siku 7 za wiki, stori zote zinazo trends kupitia social media mbalimbali tunahakikisha kwamba tunakusogezea. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme.